Bwana Zoa TV, tunajua kabisa kuwa wewe unatambua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Haji Manara pamoja na Zailisa. Zailisa alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuonyesha kuwa yupo na mahusiano mengine na akaenda location akashoot video ambayo ilikuwa inaonyesha amekumbatiwa na kwenye ua ambalo alikuwa ameshika mkononi ambalo unaliona hapo, alikuwa amemziba jamaa sura asijulikane ni nani na ni wa wapi. Lakini kwa haraka haraka unaona kabisa kuwa hata ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameipini iko pale juu kabisa kuonyesha kuwa yupo single na yupo na mahusiano mengine, anazidi kufollow maisha yake mengine. Huo ndio uhalisia ambao Zailisa ameamua kuonyesha. Lakini baada ya kuachana kwa Zailisa pamoja na ndugu yetu Haji Manara, kila mmoja alitegemea kuwa watarudiana, lakini kitazungumzika na vitu kama hivyo. Lakini kuna wengine walimvaa Haji Manara, kuna wengine walimvaa Zailisa, wakasema kuwa mtu ambaye ameolewa na akaachika huwezi tena kusema unamuoa ukae naye atulie, kwa sababu kilichomkimbiza kwa mtu mwingine hata kwako pia kitamkimbiza. Lakini Dulla Makabila naye pia akaja na wimbo mzuri sana ambao aliupiga na akamwambia warudi nyumbani wayajenge. Lakini kuna interview ambayo alifanyiwa Dulla Makabila, akaulizwa vipi, uko tayari kurudiana? Akasema yupo tayari hata sasa hivi warudiane na Zailisa ili aendelee kuyajenga. Sasa Zai mwenyewe alipokuja kuulizwa kwenye interview akasema bana, mimi no, wala sitaki kuwa na ndoa sasa hivi, nafanya kazi zangu ili maisha mengine yazidi kuendelea. Huu ni mtazamo wa Zailisa, na mimi ni nani nikatae kuwa anavyozungumza kwa upande wake anaweza kuwa yupo sahihi 100%. Lakini kitu ambacho siku ya leo nakuletea hapa ni kuhusiana na Haji Manara, naye pia siku ya leo ameonekana ameshuka kwenye gari na kumfungulia mwanamke ambaye naye pia amemficha sura yake asijulikane. Sasa sijajua wameachana au ni kiki, kwa sababu ukiangalia vyote hivyo vinaashiria kuwa kuna namna ambavyo walitengeneza hichi kitu, kwa sababu Zailisa yeye ameenda location, ameshuti kwenye mkono pia nini na pete na nini na kila kitu kuonyesha kuwa yupo na mahusiano mengine. Lakini ndugu yetu Haji Sunday Manara pia na siku leo pia ameonekana ameingia kwenye gari kama picha unavyoziona hapo, moja kwa moja amefungulia binti na ametoka. Ni binti moja mkali sana, ametoka. Baada ya kutoka pale moja kwa moja akaingia hotelini, ya picha inaonyesha Haji Manara, lakini binti anaonyeshwa mgongo, wanapiga cheza na vitu kama hivyo. Sasa watu wanabaki na maswali, je, kwa nini wanarushiana vijembe hivi vya picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii? Maana kwamba ndo ile kuwa ex ukishaachana naye whatever you want, yani lazima uweke bifu ambalo aweze kulitoa ambao ataliweka yeye kama yeye. Sasa sijajua, mimi mwenyewe nasubiri kuona maoni yako pia ni yapi, kwa sababu yote haya yametokea ndani ya mwezi huu. Naweza kusema ni mwezi mmoja tu, lakini umetikisika, umesheki kuhusiana na swala zima hili, hata mwezi wenyewe bado hujaisha. Sasa unaweza kuona kabisa kuwa mambo yalivyo kwenye penzi la Haji Manara pamoja na Zailisa. Kama ni kutambiana, wanazidi kutambiana, kwa sababu tumeona baada ya kuachana Haji ameenda kusaini mkataba na kampuni, lakini ukija kuangalia pia Zai baada ya kuachana na Haji pia yeye naye pia ameenda kusaini mkataba, lakini ameenda hotelini na mwanaume na Haji naye pia ameenda hotelini na mwanaume. Sasa hapa sijajua huku kinapoelekea, sijajua ni nini, kwa sababu tuliona Zailisa alivyokuwa na mabodyguard ni kwa mara ya kwanza baada ya kuachana na ndugu yetu Haji Sunday Manara, maana kwamba alikuwa anajiprotect na kujilinda ili yasitokee litakalotokea, kwa sababu kuachana pia ni beef. Anaweza kushangaa umeachana na mtu ghafla kwa kutumia watu wakakuvuruga wakakuchanganya na vitu kama hivyo pia vinaweza kutokea kwenye maisha ya kila siku. Bwana, dondoshia comment yako hapo niambie, je, hili swala unalionaje? Na mimi pia nitaishi nalo hapa ndani ya Zoa TV. Mimi naitwa Dr. Daktari Ezra, niko hapa kuhakikisha kuwa story zote kali na kusogezea kwenye story, kwenye sikio lako, na mambo yazidi kuwa poa sana tena sana. Endelea kuwa mwanafamilia, sabu hapo chini, hakikisha unamshtua mwana na kumwambia kuna chimbo sahihi huku bana, linazidi kudondosha information mbalimbali na mambo yazidi kuwa poa sana tena sana. Bana, enjoy.